Jungle. Jungle.
Swala zima la ulaji wa matunda kwa wingi na mboga za majani kwa wingi, njia ambayo amedai inaweza ikasaidia kwa wale ambao tumeshatumia mafuta, tumeshaathirika kwa namna moja au nyingine, na hizo athari huenda hazijafikia hali mbaya zaidi ambayo tutashindwa kusaidika. Kumbe tunaweza tukatumia matunda na mboga za majani kwa wingi ambavyo vitakuwa msaada kwetu. Amezungumzia kitu kinaitwa HDL ambayo ina kazi ya kwenda kutoa yale mafuta kwenye viungo vyetu vya mwili kama figo, moyo na mishipa hiyo ya damu na kurudisha tena kwenye ini kwa ajili ya reprocessing. Na nafikiri ifike mahala sasa, mpenzi mtazamaji, tuwe wapenzi wa matumizi wa haya matunda, na ukiangalia hiki ni chakula ambacho kwa kweli Mungu alikiumba kizalishwa moja kwa moja kutoka ardhini. Kumbe kina faida na manufaa makubwa sana kwenye miili yetu. Kwa mpenzi mtazamaji, penda sana kutumia jamii ya matunda kwa wingi, itakusaidia kuwa na afya njema na afya imara zaidi kama tulivyoelezwa na daktari hapa. Fanya matunda kuwa rafiki, fanya mboga za majani kuwa rafiki, na afya yako itaimarika na kuwa safi zaidi.
Kwanza matunda ni matamu. Sasa nashangaa kwa nini hatuyatumii. Sasa kuna kitu cha mwisho nimalizie kuhusu virusi na
Lakini samahani daktari, kabla hujaendelea, ushauri kwa mpenzi mtazamaji, wakati fulani matunda yanakuwa adimu, wakati fulani matunda yanakuwa na bei ghali, ni kwa sababu tu hatujawa na mwamko wa kuingia kuyazalisha kwa wingi zaidi. Mimi nashauri mpenzi mtazamaji, tuwe sehemu ya wazalishaji wa matunda kwa wingi sana, kwa sababu yatakapopatikana sokoni kwa wingi, gharama zitapungua, naamini afya zetu zitaimarika na tutasahau kabisa habari ya magonjwa na kukimbizana mahospitali kwa ajili ya kutafuta tiba. Karibu daktari.
Na virusi, kuna virusi vya influenza ambavyo tunajua viko kwetu ambavyo vinasababisha flu. Lakini pia nguruwe ana virusi ambavyo vinasababisha flu kwa kibinadamu. Chanjo, ukipewa chanjo yako ya kuhusu virusi vya influenza haiwezi kukukinga wewe na virusi ambavyo vinapatikana kwa nguruwe. Hii ni hasa kwa wale wafugaji. Yaani wafugaji, kumbuka wanyama hao tuliambiwa tusiwale wala mizoga yao tusiiguse. Lakini kumbuka tunakaa karibu na vinyesi vyao, tunakaa karibu nao na kuwasafisha na kuwahudumia. Lakini kumbuka kuna hivyo virusi mbalimbali na bakteria wengine ambao kwa siku ya leo hatutaweza kuelezea wote, lakini kwa hao ambao pia wanakaa na kuwazalisha na kuwatunza, nao wanapata madhara makubwa. Hasa wengine wanapata madhara ya ngozi, wanapata allergy mbalimbali, ni kwa sababu tu ya mazingira yale ambao wanayaishi. Kwa hiyo napendelea kwamba tubadilishe namna ya kutunza wanyama, tutunze wale wanyama ambao wameandikwa vizuri katika Mambo ya Walawi 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 47. Mungu ni mwema na Mungu alijua kwamba hawa wanadamu watahitaji aina fulani ya vyakula kwa sababu ya jinsi ambavyo dhambi iliingia, na akaruhusu kuanzia kipindi cha Nuhu aliruhusu wanyama safi waingie 7, najisi waingie 2. Kwa kuanzia mwanzo alijua kuna safi na najisi, lakini baadaye pia akaja kukataza. Akaja kukataza katika nini? Mambo ya Walawi kwamba sasa hao mtakula ambao ni safi na ambao wachafu hao ambao ni najisi hamtakula.
Hamtakula.
Kulingana na Mambo ya Walawi 11 mstari wa kwanza hadi 47, alikusudia tuelewe vema namna ambavyo anahitaji sisi tule. Na kuanzia Mwanzo 1 mstari wa 31 alitupa chakula cha kwanza cha kuweza kutumia. Kwa Mungu alijua hawa watu watahitaji nini? Chakula. Nimempenda mwandishi mmoja ambaye ameandika kitabu cha Counsel on Diet,
Mashauri juu ya ulaji ama vyakula.
ndio akaelezea kuhusu the original diet
Chakula cha awali kabisa.
chosen by the Creator.
Kilichochaguliwa na Mungu.
In order to know what are the best foods,
Ili kutambua au kujua kipi chakula bora,
we must study God's original plan for man's diet.
ni lazima tusome mpango wa Mungu wa awali kabisa wa chakula cha mwanadamu.
He who created man and who Understand his needs, appointed Adam his food.
Aha, ambaye alimuumba mwanadamu na ambaye anamfahamu vizuri na kwa undani zaidi, alimchagulia Adam chakula chake.
Behold, he said, I have given you every herb yielding seed,
Akasema, nimekupa kila mche utoao mbegu
and every tree in which is the fruit of a tree yielding seed.
na kila mti ambao una matunda yenye mbegu ndani yake,
To you it shall be for food.
kwako hicho kitakuwa chakula.
Grains, fruits, nuts, and vegetables constitute the diet chosen for us by our Creator.
Aha, nafaka, mboga mboga pamoja na matunda inajumuisha chakula kile ambacho Mungu alituchagulia tangu awali.
These foods prepared in as simple and natural a manner as possible are the most healthful and nourishing.
Hivi vyakula vikiandaliwa kwa njia rahisi na ya asilia zaidi, ni vyakula ambavyo vinafaa zaidi kutupatia nguvu, afya na uzima.
They impart a strength,
Vinatupatia nguvu,
a power of endurance,
nguvu ya kustahimili
and a vigor of intellect
pamoja na uwezo mkubwa wa kiakili kufikiri, mpenzi mtazamaji, kutatua matatizo na changamoto kwa kutumia akili ama uwezo wa fikra.
that are not afforded by a more complex and stimulating diet.
Naamini hii hali au uwezo mkubwa wa kiakili sio rahisi ukaupata kama unatumia mavyakula ambayo yanakupa ama yanaamsha hisia na yanaweza pia yakafanya mwili ushindwe kustahimili kuyameng'enya na akili ikachoka.
Kabisa. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wamegundua na kuona kabisa ili tuweze kuishi wanadamu tukiwa na afya njema, lazima turudi aliyetuumba, anayetufahamu, aliyeweka nyama yako namna hiyo ilivyo, macho yako, pua yako, kila kitu anakijua. Kwa hiyo anajua ukitumia hiki kitakufaa kwa namna gani. Kwa hiyo turudi tena ili tujue anahitaji nini kwetu sisi.
Aha, okay. Daktari umenikumbusha pia kuna mahala nilikuwa napitia takwimu fulani zinaonyesha ni tafiti zilifanyika zinaonyesha kuna hao watu wanaitwa vegetarians. Ni watu wanaotumia sana matunda, mboga za majani na nafaka pasipo kutumia mnyama wa aina yeyote yule wala zao linalotokana na mnyama. Sasa hizi takwimu zikaonyesha kwamba ni watu ambao hawasumbuliwi na huu ugonjwa ambao tumesema ndo unaoongoza kwa kuwa watu wengi duniani, ugonjwa wa moyo pamoja na mishipa ya damu ukilinganisha na watu ambao sio vegetarians, kwa maana watu wanaotumia nyama na mafuta ya wanyama. Nafikiri ni vema mpenzi mtazamaji tukaiga huu mtindo wa maisha wao watu vegetarians ambao tafiti zinaonyesha hawasumbuliwi na magonjwa ama maradhi mara kwa mara, na ni mara chache sana kuhudhuria mahospitali, na wengi wao huwa hawatumii kabisa madawa ambayo sisi tunahangaika nayo kwa sababu ya magonjwa mengi yanayotushambulia. Ni zoezi linalohitaji hatua na jitihada taratibu, lakini kwa uhakika unaanza kuondoka kwenye vyakula vinavyo usisimua mwili kwa maana ya nyama pamoja na jamii zake, unaanza kuelekea zaidi kwenye matunda, mboga za majani pamoja na nafaka nzima kwa ujumla wake. Afya yako itakuwa na mabadiliko makubwa na itakuwa na improvement ya hali ya juu ama viwango vya juu sana.
Yaani kweli kuna watu wa Loma Linda Marekani wanasifika kwa kuwa kuishi kwa muda mrefu wakiwa na umri mkubwa, wanakufa wakiwa na umri mkubwa mno, ni kwa sababu ya ulaji, kwa sababu ya namna wanavyofanya mazoezi, ni kwa sababu namna ambavyo mwanga wa jua unawasaidia. Sio unakaa darasani wanafunzi masaa 24, ni kweli tunasoma, pata muda wa kupumzika, pata muda wa kupigwa na mwanga wa jua na hewa nzuri. Kwa ni vitu vidogo lakini vinasaidia sana katika mfumo wa maisha na kutupatia afya njema.
Asante sana. Daktari amegusia tena habari ya mazoezi. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, vipo vitu vingi na hapo mambo mengi ya msingi ambayo yanahusiana na huu ugonjwa ambao tulipaswa tuyafanye ili tuweze kuepuka. Swala la mazoezi likiwa linaingia hapo, lakini kwa leo tutaishia hapa, na Mungu atakapotujalia nafasi katika vipindi vinavyofuata tutaangalia kwa kina zaidi swala zima la mazoezi yana nafasi gani kwako katika kuboresha na kuimarisha afya yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe na ili uweze kuendelea kupata vipindi vingine vinavyokuja.
Karibu, hii ni Jungle TV. Karibu sana na usisahau kushare huu ujumbe. Utamsaidia mtu fulani ambaye anateseka, ambaye anahangaika, ambaye anapata tabu dhidi ya magonjwa ambayo suluhisho lake lipo hapa. Hakikisha ujumbe unafika kwa watu wengi kadri iwezekanavyo, ukaokoe maisha ya mtu fulani mahali fulani.